Katika event zako zote, event gani ambayo ukikumbuka sema pale siku ni chemka au pale watu vibe ilikuwa kubwa?
Sikumbuki kama nishawahi kuchemka. Mimi of course namshukuru Mungu kwa sababu najiandaaga. Kwa hiyo ninachokifanya huwa kinaenda, japo kinaweza kikubwa sana lakini sichemke, yani kisiwe kikubwa sana lakini sichemke.
Tarehe 5 shemeji upo?
Yeah, of course tuombe uzima.
Atakuwepo pale.
Yeah.
Wao wanakuangalia lakini.
Yeah, tuombe uzima.
Unamwambia kitu pale.
Aje enjoy celebrity show.
Sina wote peke yake au na timu nzima ile mashoga wote?
Team nzima itakuwepo of course. Yes, natamani kuwa hivyo.
Wewe ni mtu ambaye unafanya sana comedian. Kwa nini comedian haiwi kimataifa? Kwa international sisi tuwaone zile Nigeria wapi? Kwa nini? Tunafeli wapi? Au nyinyi mnafeli wapi?
Yeah, sio kama tunafeli. Nafikiri ya kibongo bongo comedy ndo at least sasa hivi tumejaribu kuipush tukaikuza kwanza. Sasa ya kiuhalisia, kabla ya kutoka nje lazima utengeneze misingi ya ndani. Ushanielewa? Sasa misingi lazima eh?
Ila ngeli ipo. Ngeli ipo lakini.
Ah, vitu vyangu hivyo. Yes, Kiingereza tu. Ah, shavukaga huko.
Sawa, Ndaro, katika mziki
Naweza kiongozi. Yaani mimi nimeumbwa kujaribu kila kitu. Kwa hiyo mimi nimefanya comedy muda mrefu ikafikia stage. Mfano kama wimbo nilioachia ule, nafikiri kuna mwana anaitwa G-Boy. Yule alinifuata akanipa idea, akaniambia bana, mimi ni msanii lakini natamani sana unipush kwenye kitu changu hiki na hiki, nikaona ya okay basi hamna shida. Tukafanya ngoma, nikawahakikishia kabisa mimi nafanya comedy lakini I have a power. Naweza nikafanya kitu kikafikia Tanzania na kikaondoka. Ndio chanzo cha kufanya ile ngoma, tukafanya ngoma kweli na Mungu akabless ikaondoka. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa mimi nikiamua nifanye music na mudu, nikiamua nifanye comedy na mudu. Mimi nimeanza kufanya muziki kabla hata comedy, za shule hizo. Msanii wa shule hakuna sherehe siimbi. Yaani bila mimi sherehe haiishi. Kwa hiyo nimeanza kufanya hivyo vitu toka kitambo. Kwa hiyo huwezi kuona kwamba eti nimekurupuka tu nikaanza mimi naimba, no. Ni kitu nilikuwa nikifanya hata before.
idea ilikuwaje ya ile ngoma?
Yeah. Idea yani ilikujaje? Idea niletea jamaa, niletea idea akamwambia hivi hatuwezi kutengeneza kitu kama ya, tunazungumzia watu ambao huwa wanaforce mapenzi yani. Ah, okay, tukakaa chini tuka discuss, nikaita timu yangu nini kama tukakaa studio tukatengeneza vitu fulani hivi, ikatoka tu fresh. Kwa mshikaji yule, kwa sababu yeye ni mwandishi wa ngoma, kwa mimi nikawa nampa maneno yanitengenezea melody. Vingi tu. Kifupi wajiandae kwa vitu vingi kwa sababu mimi sieleweki. Tena kwenye comedy, kesho ninaamka nimeachia wimbo. Kwa siku hamjakaa vizuri mshangaa na kanisa kawe. Yaani nyinyi jiandae kisaikolojia, mimi kila kitu nitakuwa nafanya. In case nione hiki kinanifaidisha, ni haki yao comment kwa sababu hata nimeingia kwenye mahusiano wananijua tayari. Wananijua nafanya kazi kubwa, wanazijua. Kwa hiyo the way wanavozungumza kwamba sijui mahusiano ndo amesababisha sijui mimi nikaimba sijui nini, no, sio kweli. Sio kweli kwa sababu mimi ni ideas huwa ninazo kichwani, mimi naishi kwa plan. Naweza nikawa nimekaa hapa na plan yangu ya mwezi wa 10 kabisa huko. Ikishafika mwezi wa 10 ndo nitaifanya. Haijalishi katikati nimekutana na vitu gani, nimekutana na nani, tumeongeza value gani, lakini kama nina plan yangu toka mwezi wa kwanza nitaifanya mwezi wa 10, basi nahakikisha mwezi wa 10 naifanya kwa kushirikiana na timu yangu hivyo. Kwa hiyo vitu unavyoviona ni vilikuwa planned. Yes.
Sawa, kupitia wao sasa mashabiki kwenye hao mahusiano, tutarajie pia na ndoa na vitu kama hivyo.
Yes, tuombe Mungu tuna uzima, na mimi nafikiri ndoa ndo kitu cha mwisho kabisa ambacho watakiona. Yes.